Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini imeeleza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kukabiliana na uingizwaji wa dawa hizo nchini. Kamishna wa huduma za mamlaka hiyo Vatile Mwashusa amesema katika udhibiti huo wamefanikiwa kwa asilimia 90.
Heshima na Shirika la Umoja wa Mataifa la Kupambana na Dawa za Kulevya na Vitendo vya Kihalifu UNODC kanda ya Afrika ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa 28 wa wakuu wa vyombo vinavyopambana na dawa za kulevya kutoka nchi 54 zijulikanazo kama 28 CONLEA Africa. Dhumuni la mkutano huo ni kubadilishana uzoefu na kupanga mikakati ya pamoja kuhusu udhibiti na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Kupambana na Dawa za Kulevya na Vitendo vya Uhalifu UNODC itaratibu mkutano huo muhimu ambao utafanyika kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 Septemba 2018 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, yani JNC, hapa jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Kutokana na juhudi hizo, shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na dawa za kulevya na vitendo vya uhalifu UNODC kanda ya Afrika imeipa Tanzania uwenyeji wa mkutano wa wakuu wa vyombo vinavyopambana na dawa za kulevya.
Tanzania imepata nafasi ya kuwa mwenyeji wa mkutano huo ni kutokana na juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, udhibiti wa kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo UNODC na nchi nyingine wanachama wa Afrika wakaona kuna umuhimu mkutano huu kufanyika Tanzania katika kusapoti Tanzania katika kusapoti juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye udhibiti wa dawa za kulevya hapa nchini.
Katika ufunguzi wa mkutano huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa.